Uwe unaona hizi zote?
Eh,
Hmm? Hizi zote hutameza. Nataka kuziombea kama ziko tu hapa.
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, as you can see, niko kazi. Niko na mambo kadhaa. Yesterday mliona nilikuwa nimetoa mwenzetu ambaye anajulikana kama Jackie, nilikuwa nimemtoa katika nchi yenye inaitwa USA. Tulimtoa, alikuja kutoka USA, tukafika airport tukamchukua. And nikasema yesterday nilikuwa nimpeleke moja kwa moja mpaka kwa daktari, lakini alifika akaanza kuumwa sana mgongo, miguu ilikuwa inamuuma sana and huyu msichana wake wa kazi akaniambia kwamba hatuwezi enda kwa daktari direct. Unajua sometimes hamwezi amini mtu kama haja nini mambo. Hata sijakusalimia.
poa sana, poa sana.
Mkiona ikitendeka kwenu daktari mambo.
Poa poa.
Wakiona ikitendeka kwao ndio daktari.
Mhm.
Yesterday nilimtoa, alitoka USA na alikuwa amenitafuta akiwa na msichana wake wa kazi.
Mhm.
Sasa huyu msichana wake wa kazi wakati huyu alianza kuumwa tukiwa on the way coming, walikataa. Wakasema waende hospitali adunge painkillers. Nasikia anatumia painkillers strong, sijui zinaitwa sijui ni mayo, sijui pice, sijui what.
Mhm. Mhm.
Anadungwanga vitu very strong ndio mwili iache kunini. Ukiona vile ako hivi, ako na masaa. Daktari, ukimwona vile ako hivi ako na masaa.
Mhm. Mm.
Saa hii ako sawa. Painkillers zikiisha ndani yake ni hivyo, hatutamsaidia hapa.
Yani shida yenye nimeona, shida yenye ako nayo ninaona kama akikosa kumeza dawa dakika kidogo anaumwa.
Yes. So we have less than even 1 hour huyu asaidike.
Lakini kwa sasa hivi utapona.
Mm, mm,
Ukishafika kwangu utapona. Ningependa kidogo unielezee, juu naona kama una mawazo sana, niambie shida ni nini ndio imekuwa hadi ufike
mm,
Itabidi nikupee daktari hii ndio ukimulika.
vile, yes, ufike vile uko hivi.
Yeah, kitu nahitaji hapa mami, nataka umueleze shida yako kwa sababu daktari anakusaidia ile kitu unataka.
mm, mm,
So wewe ndio unajisemea wewe mwenyewe.
Kama hutaki akutoe, tuseme example, kama hutaki akutoe kwa vitu mbaya, hawezi kutoa.
mm, mm, eh,
Maybe yule mtu mwenye ajielewi, mwenye amerushiwa ndiye anasaidia bila kujua.
mm,
But wewe sasa hapa, wewe uko sawa, unajielewa, nataka umueleze shida yako, nini imehappen mpaka ukajikuta hauna kitu. Sawa?
eh.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline na kwetu ni Nyeri na kuishi naishi, nilikuwa Amerika, nilikuja jana.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa mi niko na shida daktari.
Una shida gani?
Wakati nilikuwa huko Amerika, nilikuwa na mume na watoto watatu.
Mhm. Mm.
Tukiwa Kenya, hapa Kenya, kama 10 years ago, nika apply green card, nikapata green card ya kwenda Amerika.
Mhm. Ya kwenda Amerika. Mhm.
Mimi nikaacha mume wangu hapa Kenya na watoto wangu watatu. Venye nilienda huko Amerika kwenye nimetoka,
Mhm. Kutafutia bwana nafasi.
nikawa nafanya kazi, nikatafutia bwana nafasi, bwana akaja.
Mhm. Akakuja, ya.
Bwana akuja, tukaanza kufanya kazi zetu, yeye anafanya kazi yake na mimi kazi yangu, tukawa tuko kitu kimoja.
Mhm.
Vile tuling'ang'ana hivyo hadi tukapata uwezo, tukaita watoto wetu wakaja, watoto wawili.
Mm.
Mmoja ikashindikana, juu ya kuna mambo ilishindikana. Saa tukaacha mtoto mmoja hapa kwetu Kenya, akanyimwa visa. Vile alinyimwa visa, wawili ndio waliweza kuja huko Amerika kwenye nimetoka.
Mm. Huko Amerika. Mm. Mhm.
Wakawa wanasoma, wengine wanafanya kazi.
Mm.
Sasa tukiwa harakati ile ya kutafuta kutafuta, tulikuwa ushirikiano mmoja na bwana yangu, na mimi sina wazazi, wazazi wangu waliaga.
Mhm. Mm.
Sasa mimi wenye najua ni familia ya mzee ndio najua hiyo ndio familia yangu na huwa naitambua naipenda.
Ndio unajua kama familia yako yani. Yeah, mhm, mhm. Mm.
Wakati tumekaa tukiwa tunafanya kazi zetu, mume wangu alikuwa anakuja Kenya, anakuja kusalimia wazazi.
Wazazi, mhm.
Sasa mimi anaenda anarudi, anaenda anarudi. Saa zingine tunakuja pamoja kisha tunarudi.
Mm. Mnarudi na mhm.
Juu sasa tulikuwa pale citizen, yani tulikuwa tumepata ile citizenship ya kukaa Amerika.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wakati tulikuwa tulikaa tu vizuri na mume wangu, tumependana, tunafanya biashara zetu. Mume wangu akaanza kuhisi mwili nauma, akaanza kuumia, tunaenda hospitali, anatibiwa.
Hospitali walikuambia ni nini shida?
Hospitali vile walinieleza, tulikuwa tumesunguka sunguka hospitali, anaenda anatibiwa, anarudi nyumbani.
Hebu leta mkono kama hujaendelea sana. Watu wa hospitali walikuambia ni kansa?
Watu waliniambia ni kansa na wakasema ilikuwa imefika stage ya mwisho. Sasa mume wangu akafariki.
Na kama hujaenda sana kufika hapo kwa kifo, unaweza jua siku ambaye bwana alirudi peke yake nyumbani akakuacha majuu yake akarudi peke yake, unaweza kumbuka ya mwisho?
Naweza kumbuka.
Yes.
Naweza
Kutoka nyumbani kurudi, ugonjwa ilianza hapo.
Kutoka vile alirudi, vile alirudi Kenya akaja,
Vile alitoka nyumbani, yeye alirudi Kenya, akarudi huko tena, akarudi Amerika.
alikaa kama miezi 2, akaanza kuumaumwa na mwili, anaumaumwa, tunaenda hospitali, anapewa painkiller, anarudi nyumbani. Tulikaa karibu miezi 3, akazidiwa zaidi zaidi. Sasa nikawa napigia wazazi wao simu nawaambia kijana yao hasikii nafuu. Sasa vile tulienda hospitali tukaambiwa ni kansa. Hakukaa sana, akalemewa.
Na vile uliwaambia watu wa nyumbani mzee anaumia, kuna taarifa yoyote walikupea?
Hamna taarifa yote walinipea. Hamna, walisema nimpeleke hospitali. Nikawaambia tumeshughulika hospitali, nimempeleka hospitali, lakini
Na hospitali ulimpeleka na nani?
ilishindikana. Hospitali tulikuwa tunaenda, kuna jirani yangu hapo ambaye ni neighbor yangu mzuri, tunasaidiananga. Yeye ndiye tulikuwa tunampeleka na yeye.
Na nataka nikuulize swali kidogo. Huko majuu kuna mtu yoyote ulikuwa naye huko mwenye wanajuana, brother yake alikuwa majuu ama huko mlikuwa na nani huko?
Hapana, brother yake na wote walikuwa nyumbani, walikuwa na huko nyumbani Nairobi. Sasa vile mume wangu alizidiwa zaidi, ikasemekana ni kansa, akafa. Vile alikufa, juu hii ugonjwa ilikuwa imetumia pesa mingi sana. Tulikuwa tumetumia pesa mingi sana, tukafilisika. Sasa nikaongea na familia yao. Nikawauliza, sasa mama na baba, tutafanya aje, kijana amefariki. Sasa wakati ilifika mahali vile bwanangu aliaga, kuaga sasa hatungeweza kupeleka mwili
Ukamzika huko.
nyumbani kwa sababu tulikuwa tumefilisika. Nilikuwa nimeuza gari, nilikuwa nimeuza biashara, nilikuwa nimefinyika kabisa kabisa. So sikuwa na income yenye tungepata hiyo pesa ya kurudisha ya kupeleka mwili. Na kama unavyojua daktari, kutoa mwili Amerika kuleta Kenya inagharimu pesa mingi sana.
Yes.
Saa ikafika mahali tukaongea na familia, wakasema tunaweza mpumzisha Amerika. Tukamtafutia mahali
Mkanunua huko, mkamzika huko.
tukanunua tukamzika.
Na sasa nataka nikuulize swali. Unaweza jua ugonjwa ya bwana yako ilitoka nyumbani?
Okay, sasa venye ilifika mazishi yake ndio tupumzishe kijana bwanangu, wazazi wali organize venye watakuja, wakaja mama na baba na brother ya bwanangu na sister yake, wakaja tukafanya funeral vizuri, tukapumzisha bwanangu.
Ya bwana yako.
Vile tulimpumzisha, hawa ma in-laws, hawa baba brother in law na sister in law wakabakia, hawakurudi Kenya, wakabaki huko Amerika. Kubakia huko, kuna ile boma tulikuwa tunaishi, hiyo boma tulikuwa tumechukua nyumba zile za mortgage, zile mnalipa, halafu baadaye nyumba ina
Inakuwa yenyu.
Sasa vile tulikaa huko, okay, kabla bwanangu aage, vile bwana alianza kugonjeka kugonjeka, In-laws wakaniambia kuna msichana wa kazi watanitafutia. Sawa, wakaniorganizia Meli.
Wakakutafutia nani huyu?
In-laws ndio walinitafutia.
Mm.
Mother in law ndio walinitafutia.
Nataka kukuuliza tu swali simple. Huyu msichana nani alikutafutia yeye?
Ni mother in law.
Ndio alikutafutia yeye.
Akaniambia nini namsaidia juu ameumia.
Daktari alinieleza kwamba wakati bwana yake alikuwa amegonjeka sana, ilibidi wamletee mtu mwenye anamsaidia kwa sababu angekaa nyumbani kumlea.
So na hawezi kaa peke yake.
Na
Sasa yani mama yako, mama ya mzee ndiye alikuletea huyu. Na unajua harakati ambayo unakaa na watu, unajua watu wote wafanani.
Ni kweli.
Sasa unamaanisha mimi nimemsaidia sana, namuosha, nampangusia hadi mavi.
Kuna watu wabaya.
So tumekuwa tukisaidiana sana.
Kuna watu wengine wabaya.
Ni mama mzuri but ni ugonjwa tu imemkosea.
Sawa. Sasa mama, mimi niko hapa kukusaidia. Na pia nitakusaidia juu naona kama hauna everything.
Sina chochote daktari.
daktari, the funny thing, kuna kitu hajakueleza. Unajua amenyang'anywa kila kitu.
Ndio maana nimemwambia na pia hajaniambia ilikuwaje ndio akafika hivi.
Kila kitu. Okay. Ilifika, ilikuwa vile nilikuwa tu nikiwa tu
Usiogope Jackie, usiogope kueleza daktari kila kitu.
Unakuwa tu free ndio nikusaidie.
Nimekuambia ile kitu unaficha usimwambie, hata kusaidia. Atakusaidia ile kitu anaona peke yake. Sawa? So hapo usimwogope.
Simgote.
Isi hata kama ni si wa age mate wako, huyu ni kama baba yako sasa.
Ni kweli ni kama babangu najua atanisaidia.
Mweleze shida yako, atakusaidia.
Hebu niambie ilifikaje ndio ukakuwa hivi?
Ilifika nikiwa tu nyumbani, nasikia mwili inaanza kuniuma, nasikia nalemewa na miguu zinaanza kuniuma. Nikienda hospitali wananipea painkiller, narudi nyumbani. Ikafika mahali nikalemewa zaidi. Nikawa vile walienda wakanifanya x-ray, wakaniambia ni uti wa mgongo ndio ume.
Hiyo ugonjwa ilianza lini?
Huo ugonjwa ulianza vile bwanangu aliaga. Hapo ndio ugonjwa ilianza kunilemea. Na in-laws walikuwa huko juu walikataa kurudi Kenya, wakasema watakaa hapo. Saa tukawa nao hapo nyumbani. Mambo haikuwa rahisi daktari.
Na mbona ninaona kama harakati ambayo mzee aliaga ulianza kufuata mali ambayo zilikuwa nyumbani?
Nilianza kufuata mali za juu tulikuwa tukiwa na mume wangu tulikuwa tunapendana sana vile nilikwambia kutoka mwanzo, na tulikuwa tuna bwanangu tukawa tuko juu yeye ndiye alikuwa boma, kichwa kwa boma.
Yeye ndiye alikuwa anasaidia watu.
Sasa tukaongea na yeye tukawa badala nifungue account, hii account yenye ako nayo tukawa tuna share account moja. Sasa mimi tulikuwa tunaweka pesa kwa account hiyo.
Sasa unaona hiyo ugonjwa yako?
I trust mwanaume sana.
Yes. Sasa hiyo ugonjwa yako.
Nilimtrust kabisa kabisa kabisa.
Sasa mama, unaona hiyo ugonjwa yako na ugonjwa ya mzee imetoka nyumbani.
Nyumbani.
Yes.
Daktari, si walienda hospitali wakaambiwa ni kansa?
Aje sasa?
Sio kansa.
Inakuwa aje ilionekana kwa hospitali ni kansa?
Ndio maana kuna swali ambaye nilimuuliza. Kama kuna mtu yoyote ambaye siku ya kwanza alienda hosi ama kuna mtu yoyote walijuana nayo vile kwanza kuna mtu yoyote ulienda naye hosi?
Aje sasa? Unamuuliza hivyo kwa nini? Si amekwambia ni mgonjwa na mbona unamuuliza hivyo swali yote?
Nimeuliza story ya bwana yake.
Bwanangu mimi sikujua juu vile alitoka nyumbani kukaa miezi 3 kurudi
Unaona
Daktari, kuna
akaja hapo ndiye
hospitali yenye
kitu nataka
alianza
ulienda?
utuambie hapa. Anasema yeye ndiye alikuwa next of kin wa mali ya bwana mpaka kwa bank kila kitu.
kila kitu.
Lakini wakati anaenda anaambiwa ndugu yake yule mwenye alikuja US ndiye anafanya nini?
Yes, ndio amekuwa next time king. What kitu inafanyika ni hivi. Kila kitu ilibadilishwa.
Daktari.
Mama, umesema harakati ambaye alikuwa ameenda hosi walipima wakapata kama ako na kansa.
Walisema hivyo. Walisema hivyo.
Na unajua hiyo ni kitu ambaye alitumiwa. Yes. Hiyo ni kitu ambaye alitumiwa.
Na nani?
Watu wa nyumbani, brother yake.
So daktari hakuwa na kansa.
Yes. Hakukuwa na kansa. Hakukuwa na kansa hata kidogo. Kitu ilifanyika, nimekuja kusaidiana.
Daktari, umekuja hapa kutibu ama umekuja kusema vitu zilitumwa? So si ni kutibu unatibu asimame aende.
Sawa?
Mbona unasema
Madam, tulia.
Wewe tulia. Sasa vile alikuwa huko,
Wacha tufanye kazi yetu.
Mary, tulia, tulia tu.
ilikuwa ni hivyo.
Sasa ukienda unajua mtu anaweza kurushia ugonjwa. Akienda kwa mganga, anaenda anakurushia ugonjwa yenye hauna.
Hey, by the way, mtu anaweza kurushia.
Ha.
Unaona sasa alirushiwa ugonjwa.
Na nani? Na
Unajua Janice?
hey.
Unajua mtu anaitwa Janice? Mama mwenye anaitwa Janice?
Janet, najua ni my sister in law.
Usiamini, hakuna mtu angemrushia ugonjwa, alikuwa mgonjwa.
Na mtu ambaye anaitwa Devi.
Ni brother in law, na hao ndio niliacha huko nyumbani, huko Amerika huko.
Hizo problem zote ambayo mnaona mko nayo ni yao.
Eh. Eh?
Usimsikize.
Yes.
Daktari, unajua huyu alisema
Wewe usimsikize huyu.
Hey.
amenyang'anywa mali na hao watu, yani bank.
Hao ndio wameninyang'anya na wakaniambia ati nitajua hao ni kina nani.
Hapana.
Wakaniambia ati watajua mali ni ya ndugu yao.
Wanakupenda, usimsikize daktari.
Wakaniambia mali ni ya ndugu yao.
Kama wanampenda mbona walimfukuza nyumba by the way?
Anajaribu kudanganya huyu, ni uliona
Eh?
Wacha niulize swali.
ikitumwa.
Eh.
Hakuna.
Daktari, hiyo kitu inaweza make sense kwa sababu hawa wamechukua nyumba
Si unajua anadanganya.
Mi hata sijui, hata sielewi.
ile ya mortgage alikuwa analipwa, wakafanya nini?
Usiamini hiyo, usiamini hiyo, pole.
Wanaishi wakafukuza huyu. Na huyu anasema wanampenda.
Usiamini hiyo. Usiamini. Sawa.
Hao watu nimewabeba kama familia yangu.
Hapana, pole.
Hao watu ndio wamekuletea hizi shida ambayo uko nayo.
Si nimekuwa na wewe nikikusaidia, si unaona
Eh?
Na tofauti na hiyo, kuna ingine nitakwambia.
sijakuachilia. Nimekuwa na wewe nikikusaidia na kuosha.
Ai. Ai.
Si umeona vile nakupenda?
Kuna ingine nitakusaidia mama, usijali, ukishafika hapa
Usilie, usilie,
Usilie. Let me tell you.
nitakusaidia.
usilie.
Hapo umefika kwenye unasaidika.
Usilie. Sawa.
Hii nimeshangaa.
Huyu ni maneno tu anasema, si ati anamaanisha ubibi
Mali zako utapata zote.
Amejua aje wanaitwa aje?
alikuwa.
Na umejuaje
Mimi nimewaje jina yao?
Hiyo ni mambo yako wewe ulikuwa umechunguzana
wanaitwa hivyo? Eh?
Mimi nimekuja kukusaidia.
huko. Pole, pole, usilie. Si mimi nimekuwa nikikusaidia.
Nimekuja kukusaidia sana.
Umenisaidia sana.
Sasa usisikilize mambo yake.
Na nikuulize swali.
Si unajua
Niulize.
Nani alikupikianga chakula?
mzee alikufa na kansa?
Ni Meli ndiye ananifanyianga kila kitu.
Mi humpikia, mi humuosha, mi humfanyia everything. So unajaribu kusema
Sawa, wacha tu nikusaidie kwanza. Nataka kila kitu kiwe ni wazi.
Eh.
Sawa.
usilie.
Ujue uko na nani?
Eh.
Ujue ni nani ni mzuri na nani ni mbaya.
Achana huyu.
Yes. Nitakusaidia everything.
Eh.
Achana yeye.
Na nimeona aje
Nimeshangaa.
Anajifanya hapa daktari na analeta mambo ingine.
kama umetembea na ulikuja na dawa?
Eh, niko nazo.
Akikataa kukutibu na kupeleka kwa daktari mwingine usijali.
Niko na dawa.
Uko na dawa?
Sawa.
Hebu nionyeshe hizo dawa zako.
Daktari mgani?
Kuna daktari nampeleka najua.
Dawa zangu ziko wapi Meli? Zile dawa zangu na we.
Kwa hapa.
Ndio hizi.
Usilie, usiamini mambo amesema.
Oi guy.
Huyu ni kuongea tu anaongea.
Jehova. Oi, ndio hizi madawa zote hizi. Hizi madawa zote. Hizi.
Ai, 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 ai.
Hizi.
Hizi ndio huwa unawameza.
Yeah, hizi zote.
Sasa saa hizi usimeze dawa.
Eh, simezi.
Usimeze saa hii.
So hizi ndio za mapainkiller.
Unajua masaa yenye nakupeanga dawa?
Eh, hizi kwanza nanunuanga bei kali sana.
Hizi ndio walikupea.
Okay. Weka hapo. Hii naona ni ya sijui ndio ukule ama ni throat sijui what.
Hizo rudisha.
Eh, hiyo ni ya throat.
Hizo dawa naomba unipe tu. Leta. Hizi sasa hautameza.
Utameza.
Hizi sasa
Anataka ukufe.
Eh.
sitaki uzimeze dawa.
Atameza.
Sawa?
Ama nimpeleke kwa daktari mwingine.
Tameza dawa tena. Kai, mwadhani. Oi.
Achana huyu.
Hautameza.
Si nimekwambia usimsikize.
Hizi za kukunywa hautameza.
Oi, Mary, siwache nipone, nipone.
Huyu anajaribu kukua. Hapana, anajaribu kukuharibu.
Nipone nitoke kwa hii kiti.
Huyu anataka ukufe leo.
Oi.
Hataki kukuponya.
Wewe.
Unaona hii?
Wewe.
Najua mnataka tu akufe.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Oi.
Ataendelea na madawa.
Wacha nikwambie kitu moja kama wewe ndio uko against yeye kupona.
Hapana, si hata anajua.
Hutaki amke? Hutaki amke?
Si mimi si unajua nakutakianga mazuri na
Mary,
Nataka kukuuliza swali.
kuombeanga.
unanitakianga mazuri.
Na namuombeanga hata kabla hajalala.
Wacha ni eh.
Unamtakia mazuri, si ndio?
Sana.
Unataka pone?
Daktari.
Kabisa, lakini sio hivyo
Daktari.
Yes.
vile unamwambia ati asimeze dawa aje.
Nataka umwambie kitu moja hapa.
Eh.
Sioni reason yenye una insist nitakupeleka kwa mwingine.
Siaminiani na huyu daktari.
Mbona huko unamtafuta mwingine?
Unamwamini?
Mbona uko na nini kidogo?
Si ni leo umemwona?
Nimemuona leo.
So unamwamini aje?
Lakini unamuwatchingi, si ndio?
Namuwatchingi
Si huwa
Na
wanamuwatch kwa YouTube.
anadanganya, anaita watu hapo anasema
mimi nimejua Devi nimejua wapi?
Wacha tuone.
Eh?
ameponya watu.
Devi nimejua wapi?
Anakuwa amedanganya.
Eh, mi hata nimeshangaa,
Agnes nimejua wapi?
Hiyo ni majina anakusemea.
sijai muona tena, nimemuonea kwa YouTube.
Si unaona hata huwajui?
Sijawahi muona, lakini ile maneno ameniambia Mary, ile maneno ameniambia ni yote yenye
Achana, utapona. Nikiwa na wewe
Sasa
napitianga huko.
utapona.
mama, utapona leo.
Wewe unaonanga ile mateso huwa napitia.
Hapana, nikiwa na wewe utapona. Achana huyu.
Unaona ile mateso napitia.
Hapana, achana.